Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa shafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Watukufu wa Islam, awali ya yote tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutupa sisi fursa ya kuwa katika eneo hili tukufu, wachache katika mamilioni ya watu. Mpaka hapo uweze kuona kwamba hiyo ni neema, itoshe kuwa hiyo ni neema. Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe katika wale wengi, akakupa taufiki ya kuingia msikitini na kusikiliza dawa ili kutengeneza nyoyo zetu kwa ajili ya dunia yetu na akhira zetu. Nianze hapa hapa alipoishia msomaji aliposoma Qur'ani. Miongoni mwa aya alizosoma, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika hii Qur'ani inaongoza katika lile lililokuwa sawa sawa, au katika jambo lililokuwa nyoofu. Sasa kwa maneno haya ya Qur'ani tunaona kabisa kuwepo hapa tupo sehemu sahihi sana. Kwa neema hii tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu wa Islam, ikiwa Qur'ani inaongoza katika jambo lililokuwa sawasawa, katika njia ya haki, tafsiri fupi na nyepesi kwa haraka, Qur'ani inaongoza katika njia ya haki. Ukitaka dunia yako basi tumia Qur'ani, itakupeleka kwenye usahihi wa matendo. Ukitaka akhira yako tumia Qur'ani, yahdi lillati hiya aqwam, itakuongoza katika lililokuwa la haki. Tuna wajibu sisi wa kuizingatia Qur'ani na kuisoma na kuifundisha na kuwarithisha vijana wetu ili tusiwe na dhima mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi ambazo amehimiza ndani yake umuhimu wa Qur'ani wa kusomesha na fadhila anazopata mtu aliyehifadhi Qur'ani na anayesomesha na anayesimamia. Watu wote hawa wameelezewa katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala na ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja ya hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, au inna afdalakum, katika riwaya nyingine inna afdalakum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyosoma Qur'ani na akaifundisha, hata awe nani. Akiwa ni kiongozi anasomesha Qur'ani, basi hakuna mwingine atakayemzidi. Akiwa ni mwalimu wa kawaida au ni mtu wa kawaida anasomesha Qur'ani ambaye sio na cheo chochote, basi huyu mbele ya Allah tabaraka wa taala ana cheo kikubwa. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, si ya kwangu mimi. Kwa hiyo tunaona kwamba ni fadhila kubwa sisi tunaipata kuwepo hapa na kusikiliza Qur'ani na kusikiliza da'wa kama hivi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi nyingine, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitab aqwaman wa yad'u bihi akharin. Allah tabaraka wa taala anawapandisha daraja, anawapandisha daraja kupitia kitabu hiki, anawapandisha daraja aqwaman, makundi, watu wengi. Lakini kupitia kitabu hiki hiki kuna watu wakikosea wanashuka, wanashushwa na Allah tabaraka wa taala. Hivyo tuisimamie, tukiitaka akhera tuisimamie Qur'ani, tukiitaka dunia Tuisimamie Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema man kana yuridu thawaba ad-dunya fa 'inda Allahi thawabu ad-dunya wal akhirah wa kana Allahu sami'an basira. Man kana yuridu thawaba ad-dunya fa 'inda Allahi thawabu ad-dunya wal akhirah, anayehitaji kupata malipo, man kana yuridu thawaba ad-dunya, malipo ya dunia, basi Allah tabaraka wa taala fa 'inda Allahi thawabu ad-dunya wal akhirah, kwa Allah ndiyo kuna thawabu zote, kuna malipo yote hayo. Ukihitaji ya dunia utayapata, ukihitaji ya akhira utayapata. Tusiwe na tafsiri potofu kwamba nisipomsomesha mwanangu secular basi atakuwa na maisha duni sana akaiacha Qur'ani. La, elimu yote maadamu ni elimu ikisomwa kwa lengo la kumkusudia Allah tabaraka wa taala. Soma Qur'ani, nenda shule, toka shule shika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, soma, jifunze, utapata vyote, na wewe pengine ukafaulu kuliko wote, kwa sababu tayari jambo lako ushaliegamiza katika maneno ya Allah tabaraka wa taala. Pasiwepo na dhana kwamba mimi nikisoma secular ndio nitafaulu na nitafaulu kwenye maisha ya dunia na akhira, nitaajiriwa. Mwenyezi Mungu ameshakuahidi wewe, man kana yuridu thawaba dunya fa inda Allah thawabu dunya wal akhirah, anayehitaji malipo ya dunia basi kwa Allah tabaraka wa taala panapatikana yote hayo. Sisi tuna wajibu wa kuyasimamia haya mambo ya Qur'ani, kuwasomesha watoto, kusoma sisi wenyewe, kuisimamia Qur'ani isomeshwa na watu wengine kama wewe huna uwezo wa kusomesha. Usikae tu hivi hivi, toa hata mchango, nenda mpelekee mwalimu wa madrasa apate nguvu ya kuweza kuwasomesha. Msimamie mwalimu, mpe bwana shekhe, wewe huna kazi nyingine pengine labda ya kufanya kinachokuingizia chochote, basi mimi kila mwezi nitatoa shilingi 10,000 katika 300,000 yangu ninayopata, nitatoa shilingi 10,000 tu, chukua kidogo, au na mwingine na mwingine na mwingine. Basi shekhe atakaa atasomesha hizi kelele za sasa hivi kwamba akhlaqi, adabu zinapotea, hazitopotea tena, kwa sababu kila kitu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshafundisha. Ukihitaji kulala utafundishwa ulale vipi kwa mujibu wa Uislamu. Ukihitaji kutembea utafundishwa utembee vipi kwa mujibu wa Uislamu. Ukihitaji kula, ukihitaji tendo lolote lile, Uislamu haujaacha. Ma farratna fil kitabi min shay. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba hatujaacha katika kitabu hiki chochote. Sasa tusikiache, tukimbilie kitabu hiki. Sasa hivi darsa, ukifungua darsa unapata watoto wadogo wadogo kama hivi, au madrasa wadogo wadogo, basi wakubwa wote wao washajua dini na kusoma tena khalas. Lakini imamu akisema bwana, sasa hebu tufunge ile mlango pale, tuanze kumkagua kila mmoja na swala yake, kuna watu wengine watatafuta namna ya kukimbia. Si kweli kama sote tushajua. Tutenge muda kwa ajili ya hiki kitabu, tutenge muda kwa ajili ya kusoma dini yetu, tutenge muda wa kutafuta maisha yetu. Usiache kutafuta akhira kwa kushughulishwa na mambo ya dunia, utapoteza vyote. Bali tafuta akhira kupitia mambo ya dunia. Yani simamia masuala yako ya kazi za kawaida, hali ya kuwa unamtegemea Allah tabaraka wa taala humo. Nia yako iwe ni kwa ajili ya kumlenga Allah tabaraka wa taala. Unauza basi unamkusudia Mwenyezi Mungu, usikusudie tu kuingiza fedha nyingi kwa kuuza kitu labda bidhaa kwa gharama ya juu ili uishie hapa upate fedha nyingi, la. Au unafanya riba, masuala ya riba haya unapata madhambi, Utapata makosa mbele ya Allah tabaraka taala. Usiangalie dunia tu, kuna akhira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kama Allah tabaraka taala anavyosema, usisahau dunia, wewe tenda kwa ajili ya akhira yako. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, nafanya vyema kama alivyokufanyia Allah tabaraka taala, kufanyia wema wewe. Kwa hiyo ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, huu wingi wetu huu na ziada, tutenge muda kwa ajili ya kusoma Qur'ani. Kila siku unaongeza mstari mmoja, miwili, mitatu, utapata nuru kwenye macho yako, kwenye maisha yako, kwenye kila kitu chako. Nuru ya Qur'ani ipo. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Allah tabaraka wa taala ametuteremshia Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nuru kwetu sisi. Amekuja kutubainishia kitabu hiki kwamba kinaeleza nini, basi tumsikilize. Huwezi kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama hujaja kwenye haya majali, maeneo matukufu kama haya, huwezi kufahamu. Ukikaa nyumbani tu utakuwa unapoteza siku zinakwenda, mwisho wa siku tumekufa, tumepoteza vyote, tutakuwa tumepata hasara, tutakuwa tumepata hasara, tutakuwa tumepata hasara. Ndugu Waislamu, tusiwaachie watoto. Na Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, Qur'ani ni kitabu cha matendo. Qur'ani ni kitabu cha jibuni basi, au sio? Qur'ani ni nini? Kitabu cha matendo. Kati ya mtoto na mtu mzima anayewajibika kutenda zaidi ni nani? Kati ya mtoto na mtu mzima anayewajibika kuifanyia kazi au kuyafanyia kazi maneno ya Allah na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nani? Mtu mzima. Lakini watoto wanakwenda madrasa, wanasomeshwa huko, wao wanaimba, wakati huo hawana wajibu, labda pengine kama hawa labda wakuswali au wakufunga, ana miaka mitano sita, sasa wanapigwa, wewe nenda ukafanya fujo shule huko, yaani madrasa au chuo. Basi anakwenda kule anamfanyia shekhe fujo kweli, mwisho wa siku anarudi nyumbani. Akirudi anacheza vile vile, siku imekwisha. Sisi tunaowajibika kutenda, sisi ndio tunawajibika zaidi kufahamu swala zetu, kufahamu ya ibada zetu zote zinazotuzunguka katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu Waislamu, nawahusia katika suala zima la kusoma dini yetu na kusoma Qur'ani ili tupate sharafu na utukufu, tupate kuongoka katika dunia na akhira, pamoja na kuihusia nafsi yangu vile vile. Tusisahau hili ni swala la msingi sana kwenye maisha yetu. Tusisahau hilo kwa sababu siku zinakimbia. Tusidanganyike kwamba siku mimi bado nina miaka labda 10 ya kuishi, 30. La, mauti yanakuja tu muda wowote. Tusibezi sana duniani tu. Hapana, tusiwaachie watoto. Watoto waige kwetu sisi. Mama anaswali, mama anafunga, mama kabla ya kulala au baba kabla ya kulala huwa utaratibu wake lazima asome labda safha moja ya Qur'ani au sura moja ya Qur'ani. Huyu mtoto lazima ajifunze haya maisha toka akiwa mdogo mpaka anakuwa, haya yatakuwa ndo maisha yake, kwa sababu kiigizo chake ni wazazi wake. Sasa ikiwa mzazi ameacha, amemwachia mtoto, mtoto naye ikifika makamu fulani ya umri, basi naye aacha, kwa sababu hamuoni tena baba akifanya nini, akienda kusoma, au mama akienda kufanya nini, akienda kusoma, au akiwa anashughulika na masuala hayo. Sisi ndio tuwe wa mwanzo. Ndugu Waislamu, kwa haya machache mimi upande wangu nitoshe kwenye hili, tusikie na tuyafanyie kazi. Allah atujalie hivyo, tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wal afya minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.